Wanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, mnaitwa Mr. Mamen. Asante kwa kuendelea kuichagua the House of All Exclusive Stories. Ndio hivyo hivyo ambavyo nazidi kudondosha hizi interview kila kukicha, kila kukipambazuka, sio? It's another time ambapo nimekuja kuchukua fakti zangu nyingi sana nazipokee kwa kushiba, na mimi hata nawe unazipokea, afu zinakidhi kwenye mahitaji ya moyo kwamba Mr. Pimbi dondosha madini afu sisi tunapokea, au sio? Hivyo hivyo ambavyo unaweza kupiga naye story leo. Man, kwaje?
Fresh mzee baba, everything under control.
Vizuri Mr. Pimbi. Sahihi kabisa, mambo yanaenda. Na mimi sioni hiana kabisa kuja kuchukua fakti zako.
Kabisa, jambo muhimu. Sasa usipochukua fact hapo kwangu ukapate kwa nani? Hapa ndio mahala pekee ambapo unachimba fact.
Sahihi.
Kwa wengine unaenda kuchukua porojo. Hapa fact.
Sahihi kabisa. Sasa mara mwisho tunapiga story mimi na wewe ilikuwa ni siku ambayo tulienda kwenye show. Leo tunapiga story after show ya Harmonize tayari ishafanyika na natumai umeiona show na umefuatilia kwamba alikuwa anaendelea kwenye show. Nipe fakti zako kuhusiana na performance ambayo umeiona kwenye usiku wa show kiuhalisia.
Performance ilikuwa kubwa, ilikuwa nzuri sana. Mi nimependa vibe ile, dress code za Harmonize, kila kitu, kumiliki jukwaa, amefanya kila kitu kwa 100%. Kila kitu, sijaona sehemu ambako Harmonize amewaangusha wale waliolipa kiingilio kwa ajili ya kumtizama yeye. Kwa hiyo amefanya kila anachokiweza. Kwangu mimi kila kitu was perfect.
Sahihi kabisa. Kuna haja ya kuwekwa ufananisho kati ya Harmonize na Sauti Sol kwenye performance, kwa sababu kuna baadhi ya comment ambazo zinaonyesha kwamba bana, Sauti Sol amekiwasha sana, hata baadhi ya media zimepost hivyo, lakini kuna baadhi ya comment zinasema hapana, it's Harmonize, it's Harmonize. Hivi kwa upande wako man?
Tukianza kufanya comparison kati ya Harmonize na Sauti Sol, Sauti Sol bado wadogo sana kwa Harmonize, bado watoto wadogo sana. Yaani ni sawasawa unafanya comparison ya Simba na Mtibwa ama Yanga na Kagera Sugar. Umeelewa? Mmoja anacheza Champions League, mwingine anacheza kwenye ligi ya NBC. Umeelewa? Sasa Harmonize anacheza sana kimataifa, ni international artist. Wakati hawa wenzetu Sauti Sol bado sio international artist, bado sana.
Sio kwamba Sauti Sol ndo walianzaga kitambo kabla hata Harmonize.
Kwanza sio shida, sababu hata kabla ya Harmonize wapo walioanza, lakini leo tunazungumza kauli gani? Harmonize is the best. Kwa hiyo tukizungumzia nyuma tutazungumzia vitu vingi sana, na wapo watu ambao walifanya vizuri kuliko hata hao kina Sauti Sol, lakini leo wako wapi?
Sure. Sahihi.
Umeelewa? Kuna kina dada wale kina Amani wamefanya vizuri sana kutoka Kenya pale, yule Wahu, Nameless, yupo yule jamaa mmoja anaitwa nani, nimemsahau jina. Wapo vijana wengi sana pale Kenya walifanya vizuri kuliko hata wa Sauti Sol, lakini currently Harmonize anafanya vizuri kimataifa kuliko Sauti Sol. Kwa hiyo wale bado wadogo sana kwa compare na Harmonize. Na kitu ambacho binafsi nilikiona ni kama kulikuwa kuna fitina, kwa sababu baada ya Harmonize kuanza kuperform watu walianza kutoka. Kwa hiyo sijaelewa ni fitina ya namna gani, lakini bado naamini kuna fitina na sijajua ni fitina ambayo imetoka upande upi, ila bado naamini ile show kulikuwa kuna fitina ndani yake.
Sasa hapo hapo kwenye watu kutoka, mimi nilikuwepo kwenye show na wakati wanamaliza kuperform Sauti Sol, kuna baadhi ya shughuli kwanza zilipita, alafu kuna muda ambao ndo Harmonize akaja kuperform kwa kama stage ikawa imetulia hivyo, sio?
Imetulia ya.
Lakini pia wakati watu wanatoka haikuwa inamaanisha kwamba ukumbi ulikuwa na watu wachache. Hapana, nyomi lilikuwa jingi sana kwa sababu zile movement za ingia toka, hata Sauti Sol wakati wana perform pia zilikuwa zinafanyika. Ila baada ya kuwa Harmonize kuanza kuperform ngoma zile za kina Happy Birthday, ni ngoma za mwisho kwenye ngoma nyingi ambazo tayari asha perform, kama sikosei ni takriban kama ngoma 4 hivi mpaka mwisho wa performance, ndio watu wakaanza kuwa na zile nafasi zikaanza kupelea. Ambacho nimeshangaa ni kwa nini zimeanza kutumiwa kama udhaifu kwamba Harmonize mashabiki waliondoka. Sasa kwenye swala hilo pengine labda naweza tukalizungumzia, maybe kwenye shows ni vitu vya kawaida sometimes, au kwa sababu ni alfajiri ilikuwa inakaribia ile, pengine na sababu pia ikatokea ile jambo.
Hiyo ya alfajiri inaweza ikawa ni sababu watu washachoka sana, wanataka kwenda kupumzika, wanataka kwenda kwenye mambo mengine.
Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni reason. Lakini pia kile kitendo cha watu kupumzika, yani Harmonize kupumzika, shughuli zikawa zinaendelea zingine, afu Harmonize akaja tena kuperform, kile kitendo ni kama unapozesha damu za mashabiki.
Okay.
Ukitaka kujua hilo, angalia namna Fiesta Wasafi Festival zinavyofanyika. Ni bandika bandua.
Sure.
Hakuna break. Kwa kuna muda hawa waandaaji wa show walikuwa wanafanya kama break. Unapofanya break, yule kaja kutazama show anakuwa yuko bored, kwa mtu anaamua kuondoka. Kwa nadhani kuna mapungufu mengi sana ambayo yamejitokeza, na kupitia haya mahojiano tunahojiana mimi na wewe ndo tunaanza kupata picha kamili.
Sure.
Binafsi nikiangalia naona hata waandaaji pia walikuwa na madhaifu yao. Ya, unajua ni show alafu unawawekea break mashabiki. Kama unawakosea hivyo, sababu pale hawajafuata break. Pale wamefuata show. Hakuna mapumziko. Unawapa mapumziko ya nini? Kwa hiyo binafsi naona kama waandaaji wa show walikosea, pia arrangement ya show it was very poor. Kwa hiyo lawama labda ziende kwao, lakini bana, yani Harmonize perform watu waondoke. Not easy, sio rahisi.
Sahihi kabisa.
Sio rahisi.
Inawezekana kwa kuna ukweli kwamba Hamisa alitakiwa awepo kwenye show, lakini washauri wengi wakahusisha kumfanya Hamisa asitokee, mara utamjazia watu au nini.
Inawezekana sababu Amo ni mtu ambaye akiamua jambo lake na hashindwi. Kwa hiyo inawezekana alitamani sana kumuona Hamisa Mobetto on the stage, labda tu ndo ikatokea sintofahamu, lakini pia inawezekana Hamisa alipata majukumu yake au alihofia yule mtu wake yule, unajua kwamba akionekana amefika ndo itaonekana waziwazi kwamba saizi anaweza kana anajitetea bana, huyu Konde bana, mtu wa kutengeneza story bana, lakini kitendo cha kuonekana unajitetea vipi?
Sure. Sahihi kabisa. Kwa hiyo chochote kiliwezekana bana.
Chochote kinawezekana.
Vipi angetokea?
Hatari.
Kivumbi.
Hamisa Mobetto tena atokee katikati bwana.
Yeah.
Kivumbi. Vumbi naruka mzee.
Sasa leo pia Harmonize amekiwasha kupitia Insta story zake. Kuna baadhi ya story ambazo amezileta, akazungumzia pia kuhusiana na ex wake kwamba yeye huwa anazungumza nao sana, yani ni washikaji. Ameposti pia picha ambao kama anaongea video call na Sara hivi, na ni maamuzi yake tu aamue anarudiana na ex yupi, yani yeye tu maamuzi yake, hagombani, wale ni wanawe, na halewi, anaongea yuko serious. Sasa kweli Harmonize na maex zake jinsi walivyoachana achana, kwa kuna ushikaji.
Nadhani ameonyesha ugentleman. Ugentleman ni aje? Sisi wanaume huwa tunakosea sana unapoachana na msichana ama mwanamke, unaachana naye kwa ubaya. Mwanamke hutaki kuachana naye kwa ubaya, achana naye in peace way, kwa sababu kuna kesho. Kwa hiyo kesho wewe uweze kurudi.
Sahihi.
Na ukirudi upokelewe. Wanakuambia usinyee kambi. Kwa hiyo Konde Boy anachoonyesha, anaonyesha ugentleman kwamba mimi nimeachana na maex zangu, lakini bado unapiga nao story. Unapiga nao story kivipi wakati umeachana nao? So inawezekana wameachana in peace way.
Okay. Ndio maana Sara siku hizi wanawasiliana sana.
Ndio maana wanapiga story na nini na vitu vinaendelea.
Video call.
Kuna shida gani?
Hiyo inaruhusiwaga hiyo.
Mambo ya kizamani, kuachana na demu wako afu mkaa mpige story. Mambo ya kizamani sana. Tena wale mademu ulioachana nao maex zako wafanye washikaji, wafanye wana tu. Uta enjoy life.
Sawa sawa.
Kesho kesho kutwa unafanya hivi tu.
Unaanza pa kufikia. Bana sawa. Congratulations to Chui Vanny Boy. Anakuwa ni msanii wa pili kama sikosei nchini hapa kufikisha watazamaji bilioni kwenye viewers kule mjini.